Ebana, ni aje, ni vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV na EastAfricaRadio ambayo unaisikiliza na unaitazama. Big shout to you ambaye umechukua muda wako kulike na kusubscribe YouTube channel yetu. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tunazipandisha. Ebana, DC wa Instagram uso kwa uso amekutana na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga ambaye kwa sasa anatumikia adhabu yake kifungo cha miaka 2 pamoja na faini ya shilingi milioni 20 ila ikapunguzwa mpaka shilingi milioni 10. Na mzungumzia Haji Manara. Wamekutana kwa mara ya kwanza huko Istanbul, Uturuki. Katika video hii ambayo ameishare Haji Manara mwenyewe kupitia peji yake ya Instagram, ameonekana akiwa na mtoto wake wa kike ambaye anasoma huko nchini Uturuki, alafu akawa na mazungumzo na MWIJAKU. Sasa hapa nanukuu kwanza kile ambacho alikiandika Haji Manara baada ya kukutana na DC wa Instagram MWIJAKU, ambao awali wawili hawa walikuwa kama wanatupiana sana maneno mitandaoni, hasa baada ya lile sakata la Haji Manara kutoka Simba kwenda Yanga. Siku za nyuma huyu ndugu yangu alikuwa akinishambulia sana mitandaoni na nikasema sitamjibu, ila ikawa tukikutana kokote akija kunisalimia na kataa salamu zake, cause mimi siamini katika kusalimiana huku pia unanitukana. Sijui ikawaje, siku moja nikaitikia salamu yake. From there ikawa normal. Na sasa amenijua vizuri Haji ni mtu aina gani na tabia zangu halisi. Nilishamsamehe kitambo na ni rafiki yangu mzuri tena mcheshi. Anapambana na mimi daily, huwa namuasa juu ya kuwa karibu na watu wake na familia yake. Sijui kama nimechelewa kukuishi. Najua upo angani unarudi Afrika, lakini niseme happy birthday friend. Huu ndo ujumbe ambao aliushare Haji Manara kwenda kwa DC wa Instagram baada ya kukutana huko Uturuki, na ikiwa ni siku ya birthday ya DC wa Instagram MWIJAKU. So video kamili hii hapa tunakuonyesha au tunakuwekea kuona mazungumzo ya Haji Manara jinsi ambavyo alikuwa anazungumza pamoja na mtoto wake na DC wa Instagram MWIJAKU.
Nimekutana hapa katika HQ ya Silent Ocean Istanbul, El Bugatti. Tajiri kabisa, kapoa akapumzika vizuri. Lakini zuri zaidi lililonishawishi, nimekutana na kipenzi chake. Bwana Haji na mtoto wake umwambii kitu. Nikalo, hujambo wewe? Niamkie. Marhaba, hujambo? Wewe kweli bongo, huyu bongo atarudi kweli, angalia alivyotakata mtoto. Atarudi kweli?
Atarudi, si ndio nyumbani huko.
Eti utarudi bongo? Mambo ya Istanbul, tazama mtoto anavyobadilika. Anasoma, mama zingatia masomo. Tena ushakuona uko Istanbul kwa kawi kuja kwenye DM, mwambie hapana. Bugatti na kisha unasoma. Bwana hongera, unamsomesha mtoto Ulaya. Hongera ndugu yangu. Ah! Jamani, kusomesha mtoto hapa Istanbul, mheshimu mtu. Kwa sababu hata usafiri kutoka sehemu moja sehemu nyingine hela. Kula hela, kulala ndugu yangu wewe mwanaume. Haji wewe mwanaume. Wewe mwanaume.
Nimepoa.
Ah, kapoa. Haji umepoa. Umepoa. Umepoa tajiri. Bwana binti yupo Istanbul mwaka ngapi huu? Mwaka wa pili. Mwaka wa pili yupo huku. Anakula bure, analala bure, vote Haji anatuma. Alafu jitokeze wewe umepata hela yako ya ulisi East Africa, ujifanya utampa maisha. Utampa maisha gani? Anazijua treni, hoteli za entertainment zote anazijua. Utamdanganya nini? Baba yake mtoto wa mjini. Utamdanganya nini? Bugatti hongera.
Thank you brother, huh?
Yaani watu waendelee kukutazama tu, mwingine anakuja.